Katika ofisi ya kata ya Nyanga kwa ajili ya kuonana na mtendaji wa kata ya Nyanga kufahamu mradi wa Tushirikishane umefikia wapi katika kata yake. Huyo ni mtendaji anayeonekana hapo mbele, na haya ni mazingira ya ofisi yake, ofisi ya Nyanga, na kazi inaendelea. Mtendaji Pagila Mayo, asante.
Karibu.
Naomba ujitambulishe, wananchi wakufahamu.
Mimi naitwa Leodegar Kamzola, ni afisa mtendaji wa kata ya Nyanga.
Maprofesa kina Kamzora wote ni maprofesa, sio? Pole na majukumu na pole na kazi na hongera kwa hatua ambazo mnafanikisha.
Asante.
Niko hapa kwa ajili ya kufahamu mradi wa Tushirikishane umefikia wapi hasa katika vile vipaumbele vyetu vinne. Kwanza kabisa nijue kuhusu stendi. Stendi sinajengwa katika eneo lako Kyakailabwa,
Itajengwa, haijaanza kujengwa lakini itajengwa.
lakini unafahamu hatua zimefikia mchakato gani? I mean, hatua zimefikia wapi?
Hatua zinaenda vizuri kwa sababu kama tulivyoelezwa
Mm.
watu wameshamaliza kulipwa fidia zao.
Mm.
Mstahiki meya alikuja juzi akatueleza kwamba tayari wameshapata kibali cha NEMC kwa ajili kile cha mazingira kwa ajili ya ujenzi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akasema hatua za ujenzi zitaanza mara moja.
Lini?
Yeye alituambia ndani ya mwezi huu au mwezi unaokuja, lakini ni itaanza mara moja.
Safi sana. Na kuhusu urasimishaji makazi mmefikia hatua gani?
Urasimishaji makazi kwenye kata yetu hawajafika, lakini taarifa tunazo kwamba upo na watakuja kuwaelimisha wananchi kuhusu urasimishaji makazi.
Mm. Mm.
Kwa sasa huko kwenye kata za jirani Kashai na Bukoba ndio wanaendelea na mradi huo.
Okay, na kuhusu mikopo kwa wanawake na vijana unafahamu?
Kabisa kabisa.
Mmefikia hatua gani?
Sisi hatua tuliofikia, kwa mkurugenzi ametuma afisa maendeleo ya jamii, akaja tukahamasisha vikundi vya wanawake na vijana, tukaunda vikundi, akavielimisha, akawatengenezea mitasari na katiba zao, wakasajiliwa na mkurugenzi kwenye ofisi ya mkurugenzi, wakasajiliwa wakapata vyeti vya usajili.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mpaka sasa tunavyo vikundi 32 ambavyo tayari vimeshasajiliwa.
Vya jumla wanawake na wanaume. Okay. La mwitikio ulikuwa vipi katika kujiandikisha au kujiunga katika hivyo vikundi?
Mwitikio ulikuwa mzuri. Mwitikio ulikuwa mzuri, wanawake walijiunga vizuri na vikundi vya vijana vilijiunga vizuri. Basi ndio hatua za kuendelea na mikopo ndio zinaanza.
Ah, hiyo ni hatua nzuri. Na kuhusu bima ya afya mmefikia hatua gani?
Bima ya afya hawajaleta hiyo elimu huko.
Ah,
Hawajaja kuambia kwenye kata hii, hawajaleta hiyo bima ya afya kuwaelimisha watu kwa ajili ya kujiunga na bima ya afya.
hivi kata yako ina kituo cha afya?
Lakini kituo cha afya wala zahanati tunategemea kata za jirani, kata ya Rwamishenye na Buhembe nyingine.
Mna, lakini kuna utaratibu labda au kuna
Utaratibu upo, jengo lipo ingawa halijakamilika.
eh,
Jengo lipo limeshajengwa, liko kwenye hatua ya mwisho.
mm. Na changamoto kubwa katika kata ya Nyanga ni nini?
Changamoto kuhusiana na nini, na afya na nini.
Kubwa katika yani popote pale, yani katika sekta yoyote, yani kubwa ni nini hasa? Unge
Changamoto ya ndani ya kata hii nafikiri ni tuseme ni sijui ni umaskini, sijui ni nini,
umaskini wa kipato, sio?
umaskini wa kipato kwenye kata hii
Shughuli kuu ya kiuchumi hapa ni nini?
ni kilimo.
Kilimo. Na mnategemea hasa zao gani?
Yaani hatuna mazao mbadala, ni zao la mgomba na mikahawa, kilimo cha mseto.
Na mgomba wenyewe ni wa biashara kweli au ni wa chakula?
Hamna, ni ya chakula tu, hakuna mazao ya biashara. Hakuna mazao ya biashara.
Okay, kwa hiyo kata inahitaji msaada zaidi kwenye uwekezaji, sio?
Kama tutapata mambo ya uwekezaji hasa tutainuka, yaani watu watachangamka.
Kwenye mitaji na labda kuna jitihada zozote za kufanikisha hilo ukiachana na mikopo kwa vijana na wanawake?
Kwanza sasa hivi sisi Tukiletewa mradi wa stendi tunaona utatuchangamsha sana.
Kuna mradi mwingine mkubwa wowote uko mbioni ukiachana na stendi?
Mradi ambao Mstahiki Meya alituambia kwamba wanaupropose uje ni soko la jumla ambayo yanaitwa kama gulio, kwamba uwanja wa Nane Nane
Mm. Mm.
wanategemea kuombea ili uingiemo gulio la kila wiki, au inaweza ikawa wiki au siku moja kwa wiki.
Gulio la kila wiki. Mmiliki wa huo uwanja ni nani hivi?
Ni mkuu wa mkoa.
Vipi kuhusu dampo?
Dampo la taka.
Naona ukipita hii barabara naona ina madampo mengi. Kuna sehemu hapa mbele ya kiwanda kuna shimo lina uchafu, upande wa kushoto, amini kulia, kuna sehemu imekusanywa uchafu, mbele kidogo kuna shimo tena lingine lina uchafu, na nasikia kule mbele kuna dampo.
Sasa hiyo wengine wanamwaga kwa makosa, si madampo yaliyokubalika yanayokubalika. Sisi kwa mfano sisi tuna guba hili lililojengwa kwa ajili ya kukusanyia uchafu.
Sasa uchafu mm.
Guba likijaa, mkurugenzi anatuma gari wanakuja anazoa anapeleka dampo kuu.
Mm.
Kwa hiyo sasa hayo yako mawili, moja liko hapa katikati, lingine liko uwanjani.
Hayo maguba nimeona yako mawili. Kuna hilo la hapo naona lina uchafu siku kadhaa sasa, haujakusanywa.
Ni kweli lilikuwa lijajaa, walikuwa hawajalitoa, lakini si kwamba limejaa.
Alijajaa, lakini naona uchafu umetoka mpaka nje.
Sasa ile ni kwa sababu ya kuku wanaparua na wengine wakija wanarusha nje baada ya mpaka uweke watu wasogeze kwa ndani.
Na ule uchafu mwingine ambao uko yale maeneo ninayokuambia ambayo sio guba.
Sasa yale huwa wanakuja wanamwaga kimakosa,
Hakuna sheria yoyote ya kuwabana au wanaomwaga.
tukiwapata tunawabana, tunawatoza faini.
Na ule uchafu ambao tayari uko sasa, si naona kama si salama kwa afya za watu.
Basi wale ule tunautolea taarifa, wanaleta magari, wanazoa, wanaupeleka.
Kuna wakati niliona kama kuna mradi ulikuwa unaendelea kule kwenye dampo kule, wakasema ni kutengeneza gesi sio ni nini, ni ule unahusiana na nini? Hakuna mradi unaendelea kule dampo.
Hakuna mradi unaye. Kuna maji taka na taka ngumu, iko miradi miwili. Kuna madampo, kuna dampo la taka ngumu, kuna dampo la maji taka.
Ah, kwa hiyo hakuna jitihada yoyote imefanyika kutumia hizo taka labda kuzalisha nishati au
Sielewi, labda hiyo ni mpango ya baadaye, najua mkurugenzi, sio mimi.
ah.
Hiyo siwezi nikaijibia, sina utaalamu wake.
Sawa sawa. Nakushukuru Profesa Kamzora.
Hapana, samahani samahani bwana, ya vyeo vya wakubwa hivyo.
Tumezoea Kamzora ni ukisikia tu Kamzora ujue ni ukoo ule ule, Kamzora ni ukoo ule ule.
Profesa. Wengine mababu zetu.
Ah, nakutakia kazi njema na mchana mwema.
Naam, asante sana.